Usipige kura kwa madhumuni tu ya kupiga kura. Piga darubini, pima, angalia mahali unapiga kura. Hiyo kura itakuletea stima, itakuletea barabara, itakuletea mambo ya masoko kama ile inaendelea hapa. Na huyu Mwasia hii week alikuwa kwa ofisi ya Principal Secretary wa Housing, Mheshimiwa Hinga, na amemwahidi affordable housing, hostels na masoko zingine ambayo zitakuja hii constituency yenyu. Huyu Mwasia aendelee asiendelee? Tusikubali kupotoshwa kwa siasa za msingi wa ukabila. Mimi nimeona huko kwetu watu wamepotoshwa, wanajaribu kupotoshwa na siasa za ukabila, lakini watu wamesema hii serikali ni sisi tulichagua, na hatuwezi kutoka kwa serikali tulichagua sababu mtu mmoja anatuchochea kwa siasa zilizo na msingi wa ukabila peke yake. Tunataka kusikia kila kiongozi sera zake, mpango wake wa kazi, mpango wa kubadili maisha yetu, lakini sio siasa za chuki na uchochezi wa ukabila. Nitawaomba hata nyinyi watu wa Kitui, msikubali, mutigetikire, niguo mutigetikire kuchochewa kwa siasa za chuki ama za msingi wa ukabila. Tuungane sisi wote kama Wakenya, kama Wakristo, vile tumeungana hapa siku ya leo, tuje tuchangie kanisa ili tuweze kuendesha injili ya Bwana ambayo inatuambia mahala watu wawili ama watatu wanakusanyika, Mwenyezi Mungu ako hapo. Na pia Biblia inatuambia wakati tunaungana, baraka za Mwenyezi Mungu zinatufuata. Kwa hivyo nitaomba tuungane sisi wote kama Wakenya na Wakristo kwa ujenzi wa kanisa na ujenzi pia wa taifa. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Tamuita Sudi hapa na mimi nitoe mchango wangu. Huyu simesikia ni mkarabati, mmesikia ni engineer. Sio engineer wa kusoma, huyu hajasoma engineering. Huyu ni engineer wa kujifunza kuunganisha mawaya. Simesikia Council ametuambia anaunganisha mawaya na ameunganisha, moto inawaka Kenya mzima. Hata hapa ataunganisha mawaya mpaka mmalize mje? Ama mnaona kama anaweza ama hawezi? Nitaacha Sudi hata mchango ya Rais William Ruto, sababu ni mtu ya kuunganisha mawaya. Tulete mchango ya William Ruto. Si nyinyi mmesema ni watu wa serikali? Nyinyi ni watu wa serikali? Rais wa serikali ni nani? Rais wa leo ni nani? Si ndiye rais wetu wa leo? Na kwa baraka na matakwa ya Mwenyezi Mungu, hata mwaka ujao akiungana na nyinyi vile anaungana na nyinyi, mpate stima, hiyo barabara yenyu ya kwa Vonza Katutu ipate rami. Tukifika 2027 si mtapangana na yeye? Na leo ametutuma hapa pia, amesema hawezi achwa nyuma kwa mambo ya maendeleo ya Kitui. Aendelee asiendelee rais? Aendelee. Mtamshikilia, mtamuombea. Tulikuwa na yeye jana na Mheshimiwa Sudi alipokuwa akiondoka akienda kazi ya huko Baku, ambako ameitwa mkutano wa urban planning wa dunia mzima. Kenya imetambulika dunia mzima sababu ya ile kazi rais amefanya miaka miwili mitatu ya urban planning and urban development. Ameitwa huko Baku kuongea kwa mkutano wa urban development sababu ya ile rekodi imewekwa Kenya kwa kubadili maisha ya watu kupitia mpangilio wa affordable housing. Huyu councillor ametuambia anapelekwa Senate. Councillor, usikuwe na wasiwasi. Wewe ogopa tu mtu mwenye atakupeleka kaburini, na hakuna binadamu anaweza kupeleka. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Huyo anakupeleka Senate, mwambie Senate ni mahali kwa wanaume kama wewe. Hata wewe unaweza ingia hiyo Senate na ufanye kazi huko. So mtu asikuonee wivu sababu uko na kakitu sababu ya kuuza mchanga. Endelea kuuza mchanga na endelea kujenga manyumba ya affordable housing. Councillor, aendelee asiendelee? Unajua mimi hupenda kusema vile iko. Mwingine anaonea councillor wivu ati sababu alikuwa councillor 3 terms, ameacha kazi ya siasa, anafanya ya biashara, anaunganisha Wakenya wafanye kazi ya kuuza mchanga, Ati mchanga inaenda kwa affordable housing, wewe sababu hauna sera unapigana na kansula. Wachana na kansula, fanya kazi yako ya Senate. Kweli si kweli? Kazi ya senator ni kufanya kazi ya Senate, achunge vile pesa yenye Muasya ameleta kupitia kwa county government inafanyia watu wa Kitui kazi. Na mwambie senator ni mimi nimesema na nimesemea hapa Kitui. Aachane na huyu councilor afanye kazi yake. Aachane naye asiachane naye. Sasa councilor akishikana na Muasya wafanye kazi ya kanisa, ameumiza nani? Ati mnashtaki yeye, ati peleka Senate. Ukija Senate sasa ujue uko na watu wa kutetea wewe. Kama senator wa Kitui hata kutetea, senator wetu wote wa Kenya Kwanza watakutetea na wale wa broad base wote watakutetea. Sababu ile kazi unafanya, sasa huyu mtu anafanya kazi ya maana mpaka yani mzee kama huyu mzee ako na 68 years. Analisha watu wengi, anajenga kanisa, anasaidia affordable housing. Aendelee asiendelee? Aendelee. Si ametoa milioni 1? Hata nilikuwa nimekuja na nusu milioni, nimesema nitaongeza sasa. Leta